Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena Bongo 9, mahali ambapo siku zote kazi yetu ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo mezani kwetu tumekuandalia listi kikosi cha Simba ambacho kitaenda kuanza kwenye mechi ya watani wa jadi, mechi kati ya Simba na Yanga, mechi ambayo itachezeka katika uwanja wa Amaan Complex uliopo kule visiwani Zanzibar tarehe 1 Machi mida ya saa 3 usiku. E bwana, kikosi cha Simba kitakuwa kama ifuatavyo. Golini nitamweka Mamadou Tanja Kasari, moja kati ya magolikipa ambao wamekuja kuonesha uhai mkubwa sana kwenye eneo la goalkeeping katika klabu ya Simba. Bwana, kama ambavyo tunafahamu baada ya magolikipa wa Simba kuweza kuumia, Yakubu aliweza kuumia na bila kumsahau Kamara naye aliweza kuumia. Kwa hivyo uongozi wa Simba ikabidi umlete bonge moja la golikipa, bonge moja la nyanda, Mamadou Tanja Kasari. Kwa hiyo golini nitamweka Mamadou Tanja Kasari. Upande wa kushoto yanamaanisha namba 3 fullback kabisa, huyu nitamweka moja kati ya mafullback ambao wanakuja kasi sana kwenye soka la Tanzania. Hapa namzungumzia Nickson Kibabage. Bwana Kibabage amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana hususan upande wa kushoto na kiufupi ameweza kumzidi Anthony Mligo, na ndio maana kila mechi ambayo Simba wanahitaji ushindi anaweza kuanza Kibabage, yeye ambaye anacheza kama attacking fullback, yani ni fullback ambaye anahusika zaidi kwenye mashambulizi na anahusika zaidi kwenye kulinda. Upande wa pili, yani upande wa kulia kule atakaa mwamba kabisa, legend wa klabu ya Simba Baba Esther, mtu ambaye amekuwa anacheza sana mpira vizuri na mechi kama hizi kwake ni kawaida kwa sababu ya experience yake, na amecheza mechi nyingi sana za aina hii, mechi nyingi sana za dabi, mechi zaidi ya 10 za dabi ya Kariakoo. Katikati basi nitamuweka Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure, mabeki ambao wameonekana kucheza vizuri zaidi, mabeki ambao wanaonekana wanaelewana sana. Rushine De Reuck beki wa kisasa kabisa kutoka South Africa, anacheza mpira vizuri sana, anacheza mpira kwenye njia zake, sio mtu ambaye anapenda kuingia mwilini. Lakini pia Ismail Toure beki ambaye anacheza na kukufundisha kabisa. Bwana Ismail Toure kuna kitu ambacho ameweza kukiongeza kwenye safu ya ulinzi ya Simba kwa sababu anacheza mpira vizuri, anapiga pasi vizuri, lakini pia ni mtu ambaye anaelekeza wenzake namna gani ya kucheza, japokuwa yeye kidogo Mungu hajambariki spidi, na moja kati ya madhaifu ya Ismail tu ni kwamba ameweza kukosa spidi. Sasa tukiingia kwenye safu ya kiungo ya bwana, pale nitaanza na viungo wawili wa kabaji, yani double pivot. Kiungo wangu wa kwanza wote tunamfahamu ni Yusufu Ali Kagoma, mchezaji ambaye amekuwa ni mgumu sana na anacheza vizuri katika eneo lake la kukaba. Amekuwa ni mtu ambaye anapush na anakaba vizuri sana Yusufu Ali Kagoma. Yeye atacheza sambamba kabisa na Alassane Kante Maodo, moja kati ya viungo ambao ni mafundi sana kwenye masuala mazima ya upigaji wa pasi. Kwa hiyo pale itacheza na double pivot Alassane Kante Maodo pamoja na Yusufu Ali Kagoma. Sasa kuna mtu ambaye naenda kumtaja hapa, naenda kumtaja Ino Loemba. Yeye atakuwa ni mtu ambaye anaweza kuiunganisha timu, kuunganisha safu ya ushambuliaji, lakini pia kuunganisha na safu ya ulinzi. Ino Loemba mchezaji ambaye anacheza vizuri, ana kasi, lakini pia atakuofa katika maeneo mbalimbali kwenye swala zima la kukaba, na amekuwa ni mtu mzuri sana katika kupiga pasi. Tumeona pasi kadhaa ambazo aliweza kuzifanya katika mchezo wa Dodoma, alimpigia Selemani Mwalimu na wachezaji wengine wengi wa Simba. Sasa tuhamie katika eneo muhimu kabisa, eneo la ushambuliaji ambako kule kutakuwa kuna washambuliaji watatu. E bwana, upande wa kushoto mimi nitaanza na Libasse Gueye, moja kati ya wachezaji ambao wamekuja katika ligi ya Tanzania na wamejaribu kuonesha ni nini wanacho miguuni kwao. Libasse Gueye ana kasi, ana nguvu na vile vile anaweza kukaba pale ambapo timu haina mpira. Bwana Libasse Gueye atakaa katika upande wa kushoto, na upande wa kulia nitaanza na mwamba kabisa, mtaalamu wa soka Anicet Oura, mtu ambaye alikuwa kwa namna moja ama nyingine akifananishwa na Pacome, lakini kwa mtazamo wangu naweza kusema kwamba Anicet Oura ni mchezaji mzuri wa kiwango cha juu. Hata Pacome mwenyewe sidhani kama anaingia ndani, kwa sababu ana kasi, ana nguvu, anapiga pasi, na siku zinavyozidi kuongezeka fitness yake inazidi kuwa juu zaidi, na mwalimu anazidi kumwamini Anicet Oura. Kwa hiyo upande wa kulia nitaanza na Anicet Oura, na katikati kama kawaida atakaa Selemani Mwalimu, Selebwenzi, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza vizuri kabisa katika eneo la namba 9, wachezaji wa kizao ambao wamejaribu kuonesha performance nzuri na kizima pale katika eneo la namba 9. Ni mzuri kabisa kwenye kukimbia, kwa hivyo atakuwa ni challenger mzuri kwa wale mabeki wakati wa Yanga, yani Dickson Job na mwenzake Ibrahim Bacca. Ata challenge vizuri kabisa kama swala ya kuweza kukimbia kwenye spidi.
Bwana, hicho ndicho kikosi ambacho cha Simba kitaanza kwenye mechi ya watani wa jadi. Golini atakuwa ni Mamadou Tanja Kasal, namba 2 na namba 3 ni Kibabage pamoja na Shomari Kapombe, na katikati ni Ismail tu na Rushine De Reuck. Viungo nitamweka Alassane Maodo Kante pamoja na mwenzie Ali Kagoma. Na kule mbele basi nitacheza na offensive midfielder, yani kiungo mshambuliaji ni Ino Loemba na washambuliaji ni Libasse Gueye, Anicet Oura pamoja na Selemani Mwalimu. Kijana ambaye yupo anacheza Simba kwa mkopo akitokea katika timu ya Wydad ambayo inashiriki ligi kuu ya kule nchini Morocco. Bwana mtazamaji wa Bongo 9, hiyo ilikuwa ni kikosi ambacho nimekuandalia kukupa moja mbili tatu kuelekea dabi ya Kariakoo. Mpaka wakati mwingine, lakini kabla sijakuacha ningependa nikuombe kitu kimoja cha msingi zaidi, ni kwamba uweze kusubscribe channel yetu. Nimechoka mimi.